Napenda nitumie fursa hii kukupeni kwa mukhtasari wa hali ya juu juu ya khutba aliyoitoa shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal, Allah amhifadhi na tuhifadhi sote. Hivyo basi naomba munivumilie ili muweze kuipata vizuri khutba yake. Na mvua ni neema, ni baraka, ni maji yaliyo tahara wala hayaunguzi. Kwa hiyo tufanye subira kidogo. Shekhe baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na baada ya kutuhusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Shekhe ameanza kutufahamisha ya kuwa ni siku yenye neema iliyoje kama siku hii ya leo, siku bora iliyoje kama siku hii ya leo, siku ya furaha ya Idi, furaha ya wafungaji pale ambapo wametimiza neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yao. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia ya kuwa mfungaji anafurahi mara mbili. Furaha ya kwanza ni pale ambapo anapofuturu, na furaha ya pili ni pale ambapo atakapokutana na Mola wake wa haki. Sheikh anatuambia ya kuwa furaha ya mfungaji haitotimia mpaka katika siku ile ambayo nyuso zao zitashine, nyuso zao zitang'ara, kiasi ambacho nyuso zitang'ara na kuambiwa ipate kutazama Mola wao wa haki. Siku ile ambayo wafungaji wataambiwa ya kuwa kuleni na kunyweni katika neema mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na yale mliyoyafanya hapo nyuma. Sheikh anatuambia ya kuwa mpaka itafika sehemu Allah jalla fi ulah atawalipa neema kemkem waja wake, neema kede kede waja wake siku ya Kiyama, pamoja na kung'arisha nyuso zao, pamoja na kuwapa neema chungu nzima, lakini atawaambia wakiwa ndani ya pepo, enyi waja wangu, je, mmeridhika? Je, mmeridhia juu ya malipo niliyokupeni? Watasema, ya Rabbi, kwa nini tusiridhie? Umetupa makazi mazuri na kutupokea mapokezi mazuri na kutuingiza ndani ya pepo yako. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia, kama hayo hayatoshi, nina ya ziada ambayo bado sijakupeni. Kisha Allah ataondoa hijab, ataondoa pazia, ataondoa kizuizi, ili nyuso za waumini zipate kumwona Allah mwenyewe kabisa live bila ya chenga. Naam, Sheikh anatuambia ya kuwa hii ni neema kubwa sana, neema ya kumshuhudia Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika katika Quran, katika suratu Yunus, Sheikh amenukuu aya iliyosema lilladhina ahsanu lhusna, wale waliotenda mema siku ya Kiyama watapata pepo ya Allah wa ziada, na watapewa na ziada ya pepo. Wanawachuoni wa Kiislamu wametuambia ziada ya pepo ni kumtazama Allah subhanahu wa ta'ala na kumuona Allah subhanahu wa ta'ala live bila ya chenga. Shekhe akaendelea akatuambia, enyi Waislam, kwa nini leo tusifurahi wakati furaha yetu hutokana na furaha ya Mola wetu? Kisha shekhe akatuambia ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anafurahia na anamfurahia mja wake, hasa mja wake anapotubia kwake na anaporejea kwake. Sheikh anasema ya kuwa siku zote ukirudi kwa Allah ukaacha madhambi, maovu, makosa, Allah anafurahia mno waja kurejea kwake na kutubia kwake. Sheikh akatuambia ya kuwa kama ambavyo tulivyoweza kujaza misikiti na kupendezesha misikiti kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukawa tunasoma nyiradi mbalimbali, na kufanya ibada mbalimbali, lakini Allah ametuahidi matokeo yake ni kutufurahisha sisi. Shekhe akasema furaha tutakayofurahi siku ya Kiyama ni pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema hakika ya Allah anamfurahia zaidi mja wake kuliko mmoja wenu aliyepotelewa na mnyama wake katikati ya jangwa, hakuna chakula, hakuna miti, hakuna pahala pa kujificha, kiasi ambacho hana chakula, hana maji, mnyama amempotea katikati ya pori. Kisha akakata tamaa, akaamua kulala huku akiwa anategemea wakati wowote atakufa. Tahamaki, shekhe anasema, anaamka anamkuta mnyama wake amenasa katika mti na amempata mnyama wake. Kwa furaha ya kumpata mnyama wake, mja anafikia hatua kumwambia Allah, ewe Allah, ama kweli wewe ni mja wangu na mimi ndiye Mola wake, ndiye Mola wako. Mja anafurahi kwa kitendo cha kumpata mnyama wake ambaye amempotea katikati ya pori. Alikwisha kata tamaa na kuamini ya kuwa wakati wowote atafariki, hana namna. Tahamaki anamkuta mnyama wake kwa furaha ile, mpaka anafikia kugeuza maneno kumwambia Allah, hakika wewe ni mja wangu na mimi ndiye Mola wako. Akasema shekhe, Bwana Mtume amesema mja hapa amefurahi mno kiasi ambacho amechapia na amekosea. Furaha yetu itakuwa zaidi ya huyu aliyepotelewa na mnyama wake akakata tamaa, tahamaki anakuja kumpata mnyama wake. Shekhe anasema ya kuwa Allah anafurahia mno toba zetu, kurejea kwetu na furaha yetu inatokana na kile alichotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walitukmilu al-idda, na mpate kutimiza idadi ya masiku ya funga. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, na ili mupate kumtukuza Allah juu ya yale aliyokuongozeni. Wala'allakum tashkurun, na ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anasema ya kuwa kwa nini tusifurahi leo wakati ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tuliweza kumwangusha Iblis kifudifudi, tukaweza kumpiga Iblis na kuishinda nafsi kwa hatua mbalimbali zilizokuwa za kiibada. Kisha shekhe akatusomea shairi lililosema, ewe mwanadamu, siku zote nenda kinyume na nafsi yako na shaitan. Ewe mwanadamu, siku zote iasi nafsi yako na muasi shaitan. Na ukiviona hivi viwili, nafsi yako na shaitan, eti vinakupa nasaha wewe, basi usivitii, usivisikilize, kwani hakika siku zote mbaya mgomvi hawezi kukupa nasaha zilizo nzuri. Sheikh anatuambia ya kuwa, ndugu zangu Waislamu, hakika tulijitahidi sana kumridhisha Mola wetu mlezi, hatukuacha kumridhisha na kumwabudu katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhan ili aweze kuturidhia. Na Allah kwa rahma zake, upole wake na huruma zake, naye akawa ni mwenye kupokea ibada zetu na matendo yetu. Kisha shekhe akasoma shairi iliyosema, ewe Allah, ni bora wewe uwe mzuri kwangu, maisha yawe magumu kwangu. Ewe Allah, ni bora wewe uniridhie na dunia nzima wanichukie, kwani hakika ya radhi zako kwangu mimi ni kunijenga zaidi. Ndugu zangu Waislamu, Sheikh anasema leo ni siku ya kufurahi sana, siku ya kuonyesha bashasha, siku ya kufurahi kiasi ambacho hata meno tunapaswa kuziweka wazi kabisa, kwa sababu ya kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichotujalia. Leo ni siku ya kusameheana na siku ya kusamehe. Leo ni siku ya kuonyesha furaha, kwani Jana tu ndani ya Ramadhan tulikuwa tukimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, huku machozi ya huzuni na tauba yakitutoka, na leo tunapaswa machozi ya furaha yatutoke kama matokeo juu ya yale tuliyoyafanya. Shekhe akatukumbusha juu ya hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipohama kutoka Maka akaenda Madina, akawakuta masahaba wanasherekea, watu wa Madina wanasherekea sikukuu za Kiyahudi na za Kinasara. Akawakataza, akawaambia achaneni nazo, Allah amekuleteni mbadala masiku mawili ya nyinyi kufurahi, siku ya Idi ya Alfitri na siku ya Idi ya Al-Adha. Sheikh akasema ndani ya masiku haya mawili ni masiku ya kufurahi, hata kucheza baadhi yetu michezo iliyoruhusiwa, kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukataza wanawake kupiga madufu siku ya Idi na kuimba mashairi ya furaha siku ya Idi, kama ambavyo wale wa Ethiopia walipoingia ndani ya msikiti wake kurukaruka na mikuki yao hakuwakataza kwa sababu ni siku ya Idi. Hivi ndivyo shekhe alivyomaliza, kisha akatuombea dua sote, nami nasema Allah apokee dua alizotuombea na dua tulizoomba kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Allah atuimarishe tuendelee kubaki kama tulivyokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tusibadilike na tusirudi kule tulikotoka na tusile matapishi yetu. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, kuna matukio mawili muhimu sana. Tumkaribishe shekhe wetu, kiongozi wetu, mwanawachuoni mkubwa kabisa wa Kiislamu hapa nchini Tanzania, mkazi wa hapa Mbagala, Sheikh Hussein Kuruhia, ambaye ni msomi aliyesoma huko Saudi Arabia, atupe neno. Baada ya hapo, Sheikh Abdul Qadir, kuna ombi maalum ameombwa na waumini wa musalla huu wa Zakiem. Naomba tusiondoke na maji ya mvua haya, ni baraka na kheri kubwa kabisa. Sheikh Kuruhia, naomba utoe neno lako, kisha tumpe shekhe ombi letu, na baada hapo kuna zoezi la kuvishwa joho mwanafunzi wa shekhe kama ijaza kutoka kwa shekhe wake. Tufanye subira, tumebakisha dakika chache sana. Shekhe Kuruhia, karibu.